Kwamba hawezi kufahamu, lakini anazidi ile kukung'ang'aniza.
Anazidi kuendelea kukomaa
Ukimkatia simu alafu anakutumia message ndefu ndefu, alafu ile ndefu ukiangalia message yenyewe hujamjibu vibaya, hujamtukana, hujamjibu kitu chochote cha aina kibaya, ila ile message anakutumia wewe mwenyewe utasema kweli huyu mtu kweli chizi.
ndefu haraka. Sasa
Yaani huyu yaani anajaza vitu vya ajabu ajabu, matusi umo umo, sijui anatukana.
vitu vingi
Unanikatia simu, wewe umepiga, au unanipigia Unanipigia simu yako, namba umekupa nani?
na hapo humjui sasa.
Jitambulishe basi namba, labda nilikupa mimi mwenyewe ama kuna mtu fulani alikupa namba yangu, ili nijue jinsi gani ya kuweza kukufahamu.
Ya kuweza ndio.
Hata kama ukisema kwamba ninakujua, kama sikujui, hata kama nikutana nawe nijue kabisa huyu mtu kweli nilikuwa namfahamu na namba nilimpa mwenyewe. So mtu unamtest tu, kuna unaweza kuna au kuna ile mtu kakosea namba. Ushakutana hicho kitu?
Sana tu mara nyingi.
Kakosea namba. Hasa ikiwa ni boy, akimpigia simu akiona kapokea mdada. Samahani umekosea namba, anakata. Ila baadaye lazima akupigie tena.
Kwamba halo, vipi, ilikuwaje, umenikumbuka mimi ndio yule.
Halo mambo, umenikumbuka? Nilipiga leo kwa nambari nimekosea namba. Naomba tujuane, sijui nini. Hiyo tabia ipo. Mtu anaambia hapana bro, mimi sitaki kujuana na wewe. Mwenyewe shanikuta, mimi shadi kumtukana mtu kwenye simu. Sikujui unanipigia simu na kwamba sikufahamu. Oh, tulikutana sasa ama sikujui bro. Kama ningekuwa nakujua si ningeshakwambia nimekujua, sikujui bro. Nikikata simu anapiga tena. Mwisho nikaamua nimtukane, ndio kunitafuta tena.
Mada yetu mezani ni kama hiyo hapo. Je, unapokuwa na hasira ni kitu gani ambacho unakifanya kuweza kutuliza hasira yako? Sisi tushasema ya kwetu, mimi nikiwa na hasira natulia tu, maana usije ukafanya jambo jingine. Shu naye amesema yeye anakimbilia kwenye nini? Kwenye simu. Tuangalie maoni ya watazamaji wetu baadhi wanasemaje. Wanasema anaitwa Maulid, natokea Kigoma. Mimi nikiwa na hasira kuzituliza ni mpaka nilie. Yaani akilia ndo zinaisha.
Hasira zinaisha. Yes, hiyo nayo ipo.
Wengine pia wako hivyo pia. Nishakutana na huyo mtu, yaani yeye alikuwa yaani akiwaga na hasira, yaani lazima yaani machozi yanamtoka, yaani anakuwa analia sana. Yaani kama anakuwa yaani kwa nini umemfanyia hivi? Anakuwa anaumia ile. Kwa hiyo anavolia, ingawa hata pia kisayansi pia wanasema mtu anavolia ile anakuwa anapunguza yale machungu na nini.
Anapunguza machungu. Mtu kwanza ukilia, unasema bora ulie kuliko ni kutoa maamuzi ambayo sio sahihi.
Ehe.
Yaani mtu bora ukae ulie, ukinyamaza hasira. Unajua mara nyingi hata imeshanikuta mara moja, mtu imetokea hasira, sitaki kufanya chochote, naingia zake ndani. Unafunga mlango kwanza ili mtoto asijue kama ninalia kitu gani.
Unatulia tu.
Nalia, nikilia hasira zikiisha natoka, nachukua na maji naenda kuoga.
Unalia. Ehe.
Ili ile hata mtu akijua kama mtu alikuwa na hasira.
Huyo mtu sura yake inakuwa haionyeshi kama alikuwa analia.
Kwa sababu umeenda kuoga, umenawa nini mapovu, sema mbona macho kama vile hamna sabuni iliingia machoni. Hawajui siri ya kambi ndani ilikuwaje.
Ilikuwaje? Kumbe mtu ndani ametoka amelia, kalia, kapiga ukuta, kapiga ngumi, kafanya kila kitu iliweze kupata.
Mpaka yes. Alafu anatoka nje kabeba na ndoo ya maji anaenda kuoga.
Haya, huyu mwingine anasema anaitwa Mahel Girl, nikiwa na hasira huwa najituliza kwa kuongea na nimpendaye, na kama zikizidi sana huwa nalia, ndo hasira zangu zinatulia. Mahel Girl, huyu ni mmoja wa wafuatiliaji wa Pull Up Show wakubwa sana. Mahel Girl kutokea Tabata, umetisha sana. Yeye bwana, yeye akiwa na hasira
Huwa anaongea na mpendwa wake.
mapema tu, halo baby, mambo poa, vipi? Sasa sijajua una hebu tufikirie kwa mfano umempigia alafu sasa ukute na yeye naye uliompigia naye ana stress zake.
Hiyo nayo inapoza.
Hapo inakuwaje? Hiyo kitaalamu inakuwa imekaaje?
Hasa kama mtu anakupenda zile stress zake zile anaziweka pembeni. Anakusikiza mpendwa wake una shida gani?
Anakusikiliza kwanza. Ah, we. Sasa hivi ambavyo watu unakuta mtu anapitia mambo mengi, unakuta maisha yake ni magumu, ana madepression kibao yanamsibu. Alafu niambie mimi umenipigia simu, halo, na hasira, unalia nini? Vipi mbona unanichanganya tena mimi huku nishavurugwa na nini?
Hamna, ujue ni komeni Elvis. Yaani hicho kitu ndio maana nasema upate yule mtu umpendaye hata kama ana stress zake kivipi.
Yaani bado akikupigia
Ukimpigia simu kwamba una shida, una tatizo, mtaelewana kwa sababu yule hataki kwanza matatizo yake pembeni ili asolve yako kwanza.
mtaelewana.
Je, ndio huyo unaitwa nini upendo? Huyo ana shida, ana shida gani? Nimchunguze ana shida gani? Hata kama akishindwa kukwambia kwenye simu, utatafuta juu chini ili uonane, hata kama uko unafanya kazi ya muhimu, lazima ile kazi utaiacha. Ukaonane naye, je, huyu ana shida gani?
Ana shida gani?
Ndipo unapoenda pale unakuta sababu yenyewe ni ya kipuuzi, unakuta analia, analia, ukiuliza sababu nini anakutajia sababu. Ndio pale mtu wewe mwenyewe kwanza unashusha pumzi, nimejua kama mpenzi wangu ana shida fulani, unambembeleza yanaisha na unarudi kufanya kazi zako. Huo ndio unaitwa upendo.
Ila usipokuwa na hicho kitu ndo ile kwamba umenipigia na mimi napanda juu, tunafokiana, mwisho wa siku wote tunabaki tuna hasira, hamna tulichojenga, hamna nini.
Kwanza mtu yes. Unakuta ile mtu hakuna kinachoendelea.
Huyu mwingine anasema anaitwa Ben, mimi huwa naenda maktaba kujisomea vitabu, ndio moyo wangu unatulia. Yeye bwana hasira zimempanda na kimya zake maktaba pale chap, anaenda anatulia zake. Of course pia ni jambo zuri kwa sababu unaenda kusoma vitabu unaongeza kitu kipya na nini, hata kama zile stress unakuwa nazo kichwani kidogo zinakuwa zinapungua.
Story, yes. Zinakuwa
Huyu anasema anaitwa David tokea pande za Chuga, mimi nikiwa na hasira napiga push up. Mtu wa mazoezi anaonekana David, umetisha sana kutokea huko Arusha. Haya, huyu mwingine anasema nisome kama chanya pande za Moshi, mimi nikiwa na hasira nazituliza kwa kuangalia movies na katuni.
huyo mtu wa kwetu kabisa.
Wapo wengi pia wanaangaliaga movie, mtu ana stress zake anaenda anaangalia movie na katuni na nini.
Kwa sababu ukienda kuangalia katuni ile kwanza inachekesha.
Lakini we of course
Unacheka mpaka hasira zinaisha. Ushasema, "He, mimi si nilikuwa na hasira mimi." Hata yule mtu alikukasirisha baada ya kuja kukusemesha, unampoteza hata kuja kuona.
unampotezea.
Ndio maana wanashauri sana. Sio kila mtu atakayekukasirisha na wewe umchukie.
Ndio.
Yes, unakuta mtu kakukasirisha, labda akakukasirisha kwa manufaa yako. Huyu nifanye hivi ili aepuke na kitu fulani.
Na kitu fulani of course.
Huyu nimfanyie hivi kitu fulani kisije kikamtokea.
Ndio.
Ndio maana mtu mwingine unaangalia kwanza huyu hasira kanikwaza kwa kinamna gani au kanikataza nifanye kitu gani mpaka nimechukia.
Kanikwaza.
Kwa hiyo unamfikiria hichi kitu nimkataza nifanye, je, kina manufaa kwangu au kina athari?
Ndio.
Kwa hiyo mtu ukiwa na hasira kwanza unafikiria kitu alichonifanyia huyu, je, hiki kiko sawa ama kiko sawa?
Au hakipo sawa.
Kama kiko sawa unasema poa, kama hakiko sawa kakukosea kweli, yule ndo lazima unaona mtu huyu kanikosea kweli, lazima umfuate.
Ndio.
Watu wanaanzisha ngumi, kupigana, yaani mtu unampasua mtu, unampasua mtu alafu kiangalia kitu unachompasua kitu, sababu haina maana, unafanya mpaka unampasua mwenzio unamuumiza, yaani
Ngumi, watu wanaanzisha hadi ngumi kabisa. Vita vita. Maana mwisho wa siku ukishamuumiza yule mtu unajua matokeo yake. Kila jambo unalolifanya lazima linakuwa lina, wanasema lina matokeo yake. Yaani huwezi ukafanya jambo zuri ukategemea eti ulipwe. Unaweza jambo baya ulilolifanya pale kwa mwenzako, labda umempiga, umemuumiza, lazima kuna utalilipia tu.
lazima na ulipo baya.
Yaani utalilipia, huwezi ukasema eti kwamba nampiga afu imeisha. Haiendi hivyo.
Au ile mtu unamwekea chuki afu hujui chuki ile chuki ina sababu gani.
Ndio.
Na kuna ile mtu mimi mwenyewe na tabia hiyo, naweza nikakuangalia huyu mtu simpendi, huyu namchukia. Yes, afu hujui kinachokufanya umchukie huyo mtu, huna sababu ya kufanya umchukie.
Yaani ni basi kwamba namchukia na nini.
Basi tu namchukia. Yes, mimi kweli of course ukinikaa mara moja tu, yaani nitakuchukia maisha yangu yote.
I say so poa. Huyu mwingine anasema anaitwa Mishi, nipo pande za Masaki. Mimi huwa najifungia chumbani kwangu nalia sana, na hapo hasira zangu huwa nazituliza kwa hivyo. Huyu ameungana na Sugar kwamba bwana anaenda zake ndani kule anatulia, analia, anapiga ukuta, anafanya nini, afu zinaisha.
Yes. Unalia ukitoka nje mama kama sio wewe.
Kama huyu mwingine anasema anaitwa Jason Ali, nikiwa na hasira huwa nazituliza kwa kucheza na wenzangu mpira wa miguu. Asante sana.
Huyo anaonekana ni mtu wa michezo sana.
Huyu mtu wa michezo. Yule mwingine alikuwa anasema yeye ni pusha.
Pusha.
Huyu mwingine ni michezo. Huyu mwingine anasema Ibra kutokea Ukonga, Mombasa, unaweza kuzuia hasira zako kujiepusha na shari na yule mtu. Hii ni pointi ya msingi sana.
Yes, sana sana.
Yaani Ibra kutokea Ukonga umeongea kitu cha muhimu sana.
Sasa hiyo
Yaani hii issue, yani tuweke katika namna fulani. Mimi na hasira na mtu fulani au tumegombana na mtu fulani, tumepishana maneno tuseme.
maneno kauli
Sasa pale katika kupishana maneno kuna namna unaweza ukafanya. Bwana, nimepishana naye, nimeshamkosea. Naomba unamfuata kiustaarabu, kibinadamu. Bwana ndugu yangu 1 2 3, naomba yaishe.
yaishe.
Yaani kiungwana.
Na kuna mtu mwingine unaweza ukamfuata hivyo bado akawa ana shida na wewe.
Akawa na ile bado ana shida na wewe.
Sasa huyo wa hivyo kama ukimfuata bado ana shida na wewe, inakubidi ufanye kitu kimoja. Hata kama ukimfuata anakwambia sijui mara usitaki, anaanzisha tena maneno, yule wa vile usimjibu.
Mwache hivyo hivyo.
Unamwacha kwanza. Ndio maana nasema dawa mjinga ni kumpotezea.
Ni kumpotezea tu.
Unampotezea ni hata kama akijibu vipi unaachana naye, unafanya kama
Yaani unafanya kama sasa shida ni kwamba yani wengi hawajajaliwa huo moyo kwamba kanifanya kitu hicho ngoja nipoteze. Mwingine anasema lazima na mimi nimfanyie kitu.
hasa ukikuta ile kitu mtu unamtamani huyu akitaka na 18 zangu.
Unakuwa na beef sasa.
Yes.
Unakuwa na beef na yule mtu kwamba lazima, yani lazima tu ni kama yani nitamfanyia kitu fulani ambacho na yeye ataumia. Hiyo inakuwa haijakaa sawa.
Ndio maana nasema
Umekosana na mtu, mfuate yule mtu, ongea naye kiungwana. Bwana bro, sister, tumekosana 1 2 3.
sasa hivi kuna watu wa kufuatana. Sasa hivi hamna mtu wa kufuatana.
Yeah, unaweza uka take time tu, muda kidogo tu.
Amna.
Hata kama unaweza usimfuate hapo.
Ukatafuta na hata chemba.
Baadaye chemba bwana, oya brother, sasa naomba niongee na wewe.
Watu wanashangaa tu, hawa watu si waligombana?
Si waligombana jana?
Mbona tena hivi?
Mbona sasa hivi tunaongea?
Hawajui siri ya kambi ilikuwaje.
Huyu mwingine anasema hello Rabi, naitwa Ainur, mimi nikiwa na hasira najituliza kwa kulia. Asante sana Ainur. Huyu mwingine anasema anapokuwa na hasira anapenda sana kucheki movie za kutisha na kwenda kupoa na washikaji zangu by James aka Kiraka wa Kibamba Chama.
Movie za kutisha tena?
Asante sana Kiraka wa Kibamba Chama, umetisha sana. Hii movie za kutisha ndo zinamtoa mawazo.
Hasa za kutisha zile zinakuongezea hasira jamani.
Ah, wengine ndo hivyo.
Ah, mimi siwezi. Yaani mtoka kwenye hasira zangu na hasira zangu nikaangalia movie za kutisha. Bwana naongea na yule mtu mwenye katuni, yule ukienda kuangalia katuni kama Tom and Jerry.
Tom and Jerry, manini
Ukienda kuangalia makatuni mtu unacheka mpaka zile hasira mwenyewe zinaisha.
zinaisha. Alafu sasa hivi sure, yani vitu ambavyo teknolojia imeturahisishia sana mambo. Kuna baadhi ya influencers naweza kasema ukiingia kwenye mitandao yao ya kijamii, yani kitendo cha kuingia tu kupita kwenye peji zao, stress zinaondoka.
Yes.
Kwa sababu unacheka, tuwezi kuwataja hapa kwa sababu ya kibiashara.
Unacheka. Mm.
Unacheka, unaingia, unapitia kwenye page yake ile, unacheka, unafurahi. Baada hapo ukitoka, maisha yako yanaendelea kama kawaida.
Sasa maisha afu tena ukiangalia kama sasa ukiangalia vile vikatuni vile.
Vikatuni ukaangalia nini zinaisha kabisa.
Stress zinaisha kabisa, hata yule mtu aliyokukera yule unaweza kujikuta hata unamsemesha tena.
Mimi kuna siku nilikuwa bana nipo, yani nipo kama sina mood hivi. Nikasema ngoja nifanyaje nirudishe mood yangu. Nikasema ngoja niingie kwenye mtandao bwana. Nikaingia kwa influencer mmoja hivi. Kuingia bana bado video hizo mood ikarudi. Na baki tu nafurahi siku nzima. Huyu mwingine anasema naitwa Frida wa Mbinga Ruvuma, mimi navuta pumzi, naitoa then na relax.
Ah. Yes, ndo kama mimi na hiyo unakuta kama mimi hapa juzi kati nilivyokuwa nimeenda kula Idi kule kwetu Moshi.
Imekaa poa sana. Ndio.
Kuna mdogo wangu mmoja alinikera.
Kukera kabisa kabisa.
Alinikera kabisa. Yaani alijua mimi narudi da, lakini alichofanya akakimbia na simu yangu.
Do.
Na alijua muda time, muda unaenda afu gari lilikuwa limeshafika.
Muda unaenda afu inabidi uondoke.
Ilibidi nipande kwenye gari simu niache.
Haya.
Ila kwenye gari nilikwazika sana.
Yaani ulikuwa unasema yani
Nikasema huyu akija nyumbani, kwa sababu nilikuwa natangulia mimi ili wao wanakuja nyuma yangu.
afu ndo anafuata. Okay, okay.
Yaani alinikera, nikasema huyu akirudi nyumbani na simu yangu, kwanza nampiga kielewana.
Kitaelewana leo.
Lakini huwezi amini, simu kaniletea, sikumgasi, sikufanya chochote. Nilimuuliza tu simu yangu iko salama? Kwa sababu unajua unaangalia na kicheni cha kumpiga mtoto. Yes, nikaanza tu simu tena, ila hiyo siku nilikuwa off mood sana, lakini nilijikuta tu nikasema ili niondoe stress na mawazo.
Kama ni mtoto unampotezea.
Maana tulikuwa tunasafiri, tulikodi gari kubwa kifamilia, ikabidi nilikuwa naongea ongea sana.
Okay.
Yaani mpaka watu kwenye gari wakawa wananishangaa, huyu mtu vipi, mbona leo hivi? Kumbe simu sina. Kwa sababu nikakaa na simu nakuwa mpole.
Watu wengi wakiwa na simu wanakuwa wametulia sana. Huyu mwingine anasema kwa majina naitwa Ule Onesmo, mimi nikiwa na hasira huwaga najitenga na kukaa sehemu iliyokuwa na utulivu.
Kweli.
Anaondoka kama kuna sehemu kuna watu wengi, anatoka anaenda zake huko, anatulia. Bwana, mmetisha sana watu wote ambao mnaendelea kutuma message nyingi sana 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 sana. Nimesema message au message? Watu hawajasikia hiyo. Message ni nyingi sana.
Hawa.
Of course tunawashukuru sana maana inaonyesha ni namna gani ambavyo mnatupenda, lakini mnatufuatilia pia. Mada yetu ya mezani leo ilikuwa ukiwa na hasira ni kitu gani ambacho unakifanya kutuliza hasira yako. Tumeona maoni ya watu, lakini sio maoni ya watu tu, tumeona pia maoni yetu sisi kwamba ukiwa na hasira
Ni tumetoa maoni, unafanya kitu gani?
unafanya kitu gani kuweza kutuliza hasira yako. Lakini kabla tujamaliza.